Wabunge, depression is real na sio masihara kabisa, na inapaswa tufike mahali tuelewe baadhi ya uamuzi wa masta wetu, maana hawa ndio asilimia kubwa wanateswa sana na depression. Yes, nasema hivi kwa sababu siku chache tu zilizopita Vima Pesa Vanessa Mdee alizua taharuki za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema for 13 good years amekuwa akifanya kazi under a lot of pleasure na ameamua ku free herself, lakini watu wakaonekana kutokumwelewa hivi na kutupa lawama zote kwenda kwake Rotimi ambaye ni mchumba wake, wakidai ndo amekuwa influence kubwa ya kumfanya Vanessa Mdee aache mziki. So Vanessa mara zote amelikanusha hili na kudai kwamba ameamua kwa mapenzi yake ya dhati baada ya kuteseka sana na depression za kutosha tu, huku akijaribu kuwa please watu, alafu mwisho wa siku yeye akaishia kuumia. But niwaambie tu depression ipo na mastaa wanaishi nayo, na ninasema hivi kwa sababu moja kati ya mastaa wakubwa sana kipande cha Marekani anayefahamika kwa jina la Tamar Braxton akijaribu kujiua kwa sababu ya depression ambayo imemzidi. Tamar Braxton amekuwa moja kati ya mastaa ambao wametengeneza headline za kutosha wiki hili Marekani baada ya yeye kujaribu kujiua kwa sababu ya depression ambayo imemzidi. Lakini kikubwa ni kwamba wameshamuokoa, wamewahi kumuokoa na amepelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadai Tamar Braxton amejikuta kwenye depression ya kutosha baada ya boyfriend wake anayefahamika kwa jina la David Adefeso kumuacha na kumtelekeza hotelini kipande cha Los Angeles, ambako pia inasemekana alijaribu kutuma ujumbe kwa ndugu zake wa karibu akiwaambia yeye ni mfungwa na hana haki yoyote kwenye maisha yake, kila anachokifanya hakina maana, kila anachokifikiria hakina maana, na kila anachokiamini hakina maana, na haoni njia yoyote ya yeye kunusurika na kile anachokipitia. So anaona njia pekee ya yeye kunusurika na yote ambayo anayapitia ni kujiua, yani kifo. Na akaongeza pia kwa kusema kwamba kashaomba baadhi ya watu wamuokoe kwenye yote ambayo anapitia, lakini hakuna aliyemsikiliza na wakaishia kumtishia maisha, na ndio maana ameona only solution ya yeye kuepuka yote ambayo anayapitia ni kifo tu. Hata hivyo, sakata hili limeibuka mapema wiki hii baada ya Tamar Braxton na mchumba wake Adefeso ambao walitakiwa kuhudhuria kwenye moja ya kipindi chao cha kila wiki nyakati za usiku kuahirishwa ghafla tu. Na ndipo watu wakawa wanajiuliza kitu gani kimebadilisha mawazo ya Tamar, mbona ameahirisha kipindi ghafla? Lakini waandaaji walitoa excuse kwamba Tamar hajisikii vizuri na hivyo hatakuwepo kwenye show. So wanawataka wapenzi watizamaji na mafans wa kwake Tamar Braxton wamuombee aweze kupona. Unfortunately, muda mfupi tu baada ya waandaaji wa kipindi hicho kutoa excuse hiyo, taarifa za Tamar kujaribu kujiua zikasambaa kwa kasi sana, zikiwa zinazua taharuki nyingi miongoni mwa watu, huku ikisemekana Adefeso ndo aliyewaita watu wa 911 ambao walimchukua na kumpeleka hospitali. Tunaendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na sakata hili. But then again, wabunge, ni vyema kujulia hali ndugu jamaa na marafiki zetu kila mara, since huwezi jua wanapitia mangapi na wana depression kiasi gani kwa kipindi ambacho wewe huwasiliani nao. Ni vingi vinatokea kwa watu pasipo kujua, lakini kikubwa mawasiliano, ili tuweze kujua fulani anaendelea vipi na kwa sababu gani amekaa kimya. Sina mengi sana, naomba niwasihi endeleeni kusubscribe kisha kuweka on notification zenu muwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia zozote zile. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out. Bye bye.